Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linazo habari mbili, lakini habari hizi zinahusisha pia kukamatwa kwa watuhumiwa wawili, mmoja akiwa anahusika na tukio la mauaji ya mtu ambaye alikuwa ni mpenzi wake, na tukio la pili linahusu wizi unaohusiana na vifaa ambavyo viko kwenye magari, ambayo ni tatizo ambalo tumekuwa tukilifuatilia. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemkamata na linamshikilia mtu ambaye amefahamika kwa jina la Maarifa Haditi Matala mwenye umri wa miaka 45. Huyu anadaiwa kuwa ni dereva wa daladala mkazi wa Kimara Suka Golani, ambayo ipo katika wilaya ya Ubungo katika mkoa wa Dar es Salaam. Mtu huyu amekamatwa na anashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mtu ambaye inadaiwa alikuwa ni mpenzi wake na ambaye amefahamika kwa jina la Sharifa Twaha Nyamuishwa. Huyu alikuwa anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 31 na yeye alikuwa ni kondakta wa daladala, lakini pia ni mkazi wa Kimara Suka Golani, wilaya ya Ubungo. Tuhuma za mtu ambaye tumemkamata imetokana na sababu za kumshambulia huyu dada ambaye amefahamika kwa jina la Sharifa na baadaye kumsababishia maumivu makali katika mwili na dada huyu akafariki. Na baada ya tukio, mtuhumiwa huyu alitoroka kuelekea mkoani Lindi, na tukio hili limetokea tarehe 16 mwezi huu wa Agosti mwaka 2022. Baada ya tukio, mtuhumiwa huyu alitoroka na kuelekea mkoani Lindi, ambapo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kutumia makachero kwa kushirikiana na jeshi la polisi la mkoa wa Lindi tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa ambaye alifanya tukio hili baya la kikatili la kumuua mpenzi wake na baadaye kukimbia. Taratibu zingine za kisheria zinakamilishwa na mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemkamata mtu aliyefahamika kwa jina la Gama Swai. Huyu anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 43, ni mfanyabiashara na mkazi wa Mbezi. Yeye anatuhumiwa kuuza spea za magari. Spea hizo zinaibwa kutoka kwenye magari mengine. Amekamatwa na baada ya kumpekua amekutwa na spea nyingi mbalimbali katika mtaa wa Songea hapa jijini Dar es Salaam ambazo zinadhaniwa ni miongoni mwa vifaa vilivyoibwa kwenye taarifa mbalimbali tulizozipata polisi kutoka kwa wananchi mbalimbali. Na katika hatua hiyo, uchunguzi wetu wa awali umeonyesha miongoni mwa vifaa alivyokamatwa kwenye duka lake ni vifaa ambavyo viliibwa kwenye gari lenye usajili namba T 429 BKK. Ili ni gari aina ya Prado ambalo vifaa hivyo viliibwa tarehe 15 mwezi Agasti mwaka huu wa 2022 huko maeneo ya Bomba Mbili Kivule katika wilaya ya Ilala. Uchunguzi wa kina dhidi ya mtuhumiwa huyu na vifaa vilivyokamatwa ikihusisha na taarifa mbalimbali za watu walioibiwa vifaa vya kwenye magari katika jiji la Dar es Salaam unaendelea, na upelelezi wa awali umeonyesha huyu ni mtuhumiwa wa kupokea vifaa vya wizi kulingana na hiyo Prado ambayo iliibwa vifaa vyake kule Bomba Mbili tarehe niliyoitaja, na tutahakikisha Uchunguzi mzuri wa kina unafanyika ili tumuweke katika mfumo ambao hatua kali dhidi yake zitafanyika kwa kumfikisha kwenye vyombo vya dola. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawatahadharisha watu ambao wanajihusisha na vitendo mbalimbali vya kihalifu, wakiwemo hawa wanaoiba magari, lakini wanaoiba vifaa mbalimbali kutoka kwenye magari na wengine wote wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu, kwamba halitasita kumfuatilia mtuhumiwa yoyote, halitasita kumhoji mtuhumiwa yoyote, lakini jeshi halitasita kumkamata mtuhumiwa yoyote na kuhakikisha kwamba ushahidi unakusanywa na anafikishwa kwenye vyombo vya kisheria ili hatua zaidi ziweze kuchukulia.
Anaitwa Godliver Simon Ng'anga, ni mkazi wa Magole Kitunda. Nina wiki kama 3 niliibiwa vifaa vya magari. Walikuja kwenye gari langu usiku, waliruka ukuta, wakaja wakachomoa bampa, taa za mbele, za nyuma, KTV ndani, wakaondoka navyo. Sasa juzi siku ya Jumamosi tulikuwa tunapita kwenda kutafuta taa. Vifaa vyote tulikuwa tushapata, tumenunua, tukaenda tukaviweka, ikawa imebaki taa. Tukawa tunapita Kariakoo, mtaa wa Lindi. Tukawa tumeingia duka moja la mfanyabiashara anaitwa Afizi Juma Ali. Ndipo tukavikuta vifaa vyetu pale. Cha kwanza kabisa tulichokiona pale ni bampa. Cha pili tukamuuliza, tunaomba taa ya kushoto, kwa sababu taa ya kushoto imepasuka kidogo. Na kweli alipotuletea ile taa ina kiarama. Sisi sema tulichokuwa tumekosa, tukamuuliza tukamwambiaje, tunaomba tutajie huyu mtu alikuletea hivi vifaa. Akatujibu akatuambia kwamba hivi vifaa vimeletwa na mtu kavibwaga hapa. Tukamwambia hapana, wewe utakuwa unamfahamu. Ndipo akatuambiaje, ngoja anatoka mara moja narudi. Akawa ametuacha pale dukani, ndo kimoja. Lakini sisi tukawa tumeshatoa taarifa polisi, polisi ndo wakaja pale wakaonana na watu husika wa pale, ndo zoezi hili lilipofanyika. Nashukuru sana.
Na ungetoa wito gani kwa watu wa aina hiyo?
Mimi natoa wito kwamba tunaomba maaskari wanaopeleleza wamfuatilie huyu kwanza Afizi aweze kukamatwa na aweze kututajia mtu ambaye amempelekea hivyo vifaa.
Shukrani.
Shukrani.
Asante. Kwa ukuta katika nyumba yangu wakaniibia vifaa vya kwenye gari aina ya Vanguard. Walichomoa bamba, taa za mbele, taa za nyuma, control box, battery, coil za kwenye engine, walifungua hadi kwenye engine wakachukua coil, power window na vifaa vingine hadi honi walichukua. Lakini baada ya hapo niliripoti kituo cha polisi hapa, na kwa kweli walinisaidia kwa haraka sana. Walikuja wapelelezi wakaandika ripoti. Mpaka leo hii gari yangu bado haijatoka sababu gharama yake imekuwa ni kubwa sana, ni milioni 15 kuirudisha. Nimeshindwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo baada ya kusikia habari ya hili tukio la Kariakoo la wenzangu, kwa sababu ni majirani, tuliibiwa. Baada ya kuibiwa mimi kwenye Vanguard, walikwenda kumwibia jirani yangu mwingine tena Vanguard. Ndani ya siku 4 wakaenda kumwibia huyu. Kwa hiyo ikaonekana kwamba huyu kwa sababu vimepatikana kwa huyu Hafidh, ni wazi huyu ndo ana mtandao pale Magole. Kwa hiyo baada ya tukio hili na mimi ndo ilinibidi nifike pale, nijaribu kutizama pale, ndo hali ilipofikia tukaiba vifaa hivyo vikaletwa huko. Kwa hiyo wito wangu kwa kwanza niwapongeze polisi. Kwa kweli swala wanalifanya kwa uwazi. Hakuna uonevu wowote kama ambavyo watu wanasema. Sababu hata mimi nimeona mwenyewe kwa uhakika wanachokifanya. Ila tuna maeneo ambayo yana wahuni wengi sana. Wahuni kule wapo, magenge yanaonekana. Tunaomba polisi watusaidie kuyavunja yale magenge, kwa sababu huenda ikawa hawa ndio wanaotoa direction zote za makazi yetu. Hata kama hawa watu hawatoki maeneo yale, lakini lazima kuna mizizi iko maeneo yale. Kwa hiyo Mheshimiwa Kamanda, tunaomba sana pamoja na juhudi hii inayoendelea, lakini yale makundi ya wahuni tufanikiwe kuyaondoa. Asante. Asante.